E bwana, kama nilivyokuambia bado niko Lakilaki na nakutana na wadau kibao, wengine pia ni wachezaji wa hii michezo. Nimepiga na mwanangu story muda fulani na tutakwenda kuangalia hizo ndinga, lakini kwa sasa niko na mshikaji wangu ambaye yeye anacheza hii michezo kabisa. Kwa hiyo nataka nimuulize ni jinsi gani basi hii kitu nimetoka kwake yeye mwenyewe tu binafsi kama interest au ni kwamba alipata inspiration fulani. Lakini kabla ya yote hayo tutakwenda kumuuliza yeye ni nani atuambie, lakini pia ameanza lini michezo hii. E bwana, mambo vipi?
Poa, fresh, inakuwaje?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Shaima the Brand, natokea Mnazi TV. Wewe wanakujulisha, wanakujua kama nani mzazi?
Mi kwa jina wananiita Squatter, maarufu kwa jina la michezo, lakini pia jina langu kamili ni Ruben.
Bwana Squatter ama Ruben. E bwana Squatter ama Ruben, unaweza kutuambia ni lini hasa au ni nini hasa ambacho kilikuvuta kuweza kuanza kucheza hii michezo la hata kufikia kuja hapa Lakilaki na kuanza kushiriki kucheza michezo hii?
Hii ni inspiration ambayo nilipata toka nikiwa kijana. Nilikuwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunawaona kaka zetu wakiwa wanatoka Mirerani wakipiga mawe na nini, wanakuja na mapikipiki makubwa. Kwa hiyo na mimi nikiwa mdogo nikawa natamani, nikasema siku moja na mimi nataka nipate bike yangu niwe kama wao. Ehe, lakini baadaye sasa mambo ya Mirerani na nini hayapo tena. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kutoka, ni inspiration, yani kitu ambacho nakipenda.
Okay, tofauti na inspiration, wewe uligundua vipi hapa Lakilaki kwamba kuna hizi activities za hizi, au nani alikuconnect, au ni kwa jinsi gani basi Lakilaki ilianza ikawa inawajumuisha nyinyi wote ambao mna interest ya hii kitu kucheza hii michezo?
Okay, Laki Laki ilikuwepo kwa ajili tu ya training. Kwa hiyo uwanja ulitolewa kwa serikali kwa ajili ya training, lakini ili swala la Sunday sisi ndio tulianzisha kwa sababu tulikuwa tuko na mariders ambao tunafahamiana. Kwa hiyo tunasema okay, siku gani ambao tunaweza tukaifanya kama chilling day na watu wakaenjoy wakajifunza na nini. Kwa hiyo tukawa tunakuja kipindi cha nyuma, tuseme mwaka 2017 ndo tulianza kama kuja. Sasa tukija tunawalika na wageni, mfano tukikutana nao na nini, watu ndo wakaanza kujua kusema Jumapili kuna kitu fulani hivyo, na ndo baadaye vitu kama vyakula vikaanza kuwa uwanjani na nini, kwa hiyo kikaanza kuwa kikubwa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hata kwa posti za zamani za page ya Laki Laki utatuona kipindi kile wakati hakuna hata watu kabisa. Kwa hiyo si ndio tulikuwa tunafanya inspiration, tunakuja tunacheza, lakini mo ilikuwa chilling, sio kwa ajili ya mashindano, ni kwa ajili tu ya kupasha ili kujiandaa na mechi ambazo zinakuja.
Okay, kwa kuzungumzia bike, lakini mchezo mzima wa haya mashindano, kuna mdau ameniambia anaitwa Motorsport. Kwa kuzungumzia michezo hii ni changamoto gani ambayo mnaipata, lakini pia ni kitu gani unawaambia watazamaji kwamba hii michezo tofauti tu na kwamba inachezwa hapa, wasijaribu kabisa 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 kuigusa?
Changamoto tunazozipata ni huu mchezo kidogo ni expensive, yani unatakiwa bike yako uitunze haswa. Ndio maana mtu akiniambia naomba niendeshe bike yako, kama sio rider wa bike hizi za mashindano hawezi hata kufika mbali, lazima ata knock chain au kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu kama spare pia ni tunapata changamoto kwenye kupata spare. Kwa hiyo bike mfano ikiharibika timing chain, lazima utafute mtu wa kuagiza. Sasa hapo inakupotezea muda uanze kusubiri, na kama mshiko hujakaa vizuri nayo inakuwa ni changamoto. Kuna maraida kibao ambao wana bike lakini spare hawana, umeona? Na wenzetu wanapotupiga ambao kidogo wana mkwanja kidogo, wao wana pikipiki ambazo ni latest. Ukiwa na pikipiki ya mwaka 2023, 22 ni mpya hiyo kabisa, lakini si tunatumia pikipiki za hii ni ya 2015 sijui, miaka mingi sana, umeona. Kwa hiyo ndio hizo changamoto tu, lakini tunapambana hivyo hivyo ili tunavyozidi kuonyesha, maybe siku moja mtu anaweza akajitolea akasema nimekuona kipaji chako unavyoendesha, akatusponsor bike nzuri. Na mtu akikusponsor bike nzuri ambayo ina starter na nini, utashindwaje sa mashindano? Unapiga.
Okay, nilikuuliza hapo mwanzo kwamba ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika hii journey yote kuanzia toka umeanza kushiriki na mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kama wewe Kama biker, si ndivyo? Ni kitu gani ambacho uliwahi kupitia ambacho nasema hichi tofauti na hizo changamoto za uchumi na vitu vingine? Yani ni kitu gani ambacho kilikuwa kwenye maisha ya bike hapa huwezi kukisahau au tukio ambalo hauwezi kulisahau?
Mi napenda, kuna changamoto moja ilinitokea. Tulikuwa pia tunafanya kabla ya kuja uwanjani na kufanya sehemu ambayo iko dedicated direct, tulikuwa pia tunafanya kama safari za bike. Kwa hiyo tuna create kama kwenda maji moto, lakini hatupitii barabarani. Tulikuwa tunapita na zile XR, tunaenda tunapita Mirerani, tunatokea maji moto. Kuna kipindi nilianguka kwenye kona S na ile kona kila mtu alianguka. Nilivyovunjika baadaye nikataka niache bike kabisa. Lakini nikaenda kutafuta michezo mingine ambayo inafanana na bike ambayo nafanya kitesurfing Zanzibar, lakini baadaye nikasema hii changamoto ndio iliniletea mafanikio kwa sababu ni story ndefu sana hiyo. Hiyo inahitaji iwe ni series.
Okay, mwanangu anasema kwamba tofauti tu na kwamba kuna furaha juu ya hichi kitu anachokifanya na ni kama passion kwake kwa sababu alipata inspiration nyuma ya mabradha zake, lakini pia anasema ni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kamfanya kwamba asiache kwa sababu alipitia changamoto ikazidi kumtia moyo wa kuendelea. Sasa unawaambia nini wadau ambao wanatazama Mnazi TV kuhusiana na swala zima hili kama kiwanda? Maanake mimi nakitambua hichi kama kiwanda kidogo. Je, wewe kama baika mwenyewe unawaambia nini wadau ambao ni wadau wa michezo, wadau wa utalii, kama wanapata nafasi wanaweza wakafanya nini kwa Lakilaki na wachezaji wote?
Nikiongelea wadau kwanza kwa upande wa vijana, nilikuwa hauwezi tu siku moja ukawa champion, lazima utaanza mbali, utatokea mbali. Kuna watu wameanza na bodaboda na sasa hivi wana bike kubwa. Kwa hiyo usiache kujaribu, kwa sababu hichi kitu pia kinakufanya wewe uepukane na mambo mengi, umeona. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumeuchagua sisi, kama mtu anavyopenda mpira, mtu anavyopenda labda tennis, sisi tumechagua pikipiki. Una sweat hivyo hivyo kama wachezaji wengine. Kingine kwa upande wa wadau bana, tunaomba watembelee sisi. Mimi nitafurahi sana endapo nitakuwa na lebo labda ya sponsor na nini, watu wanapiga picha wana kama hivi, lakini hamna hata sponsor moja aliyetokea, ila ina wadau wengi. Unaona, ina wadau wengi kwenye siku ya mashindano, ina wadau wengi kipindi cha mazoezi. Kwa hiyo tunaomba support pia kwa watu.
Mnaambiwa watu mweke mizigo hapa na kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakwenda kuendelea kuwepo kutokea katika eneo hili la Lakilaki. E bwana, mimi ni kushukuru sana bwana Ruben, umetisha sana na kwa kweli hongera, naendelea kufanya kwa sababu kwa kufanya ndo kuna kufikia mafanikio. E bwana, bado tupo Mnazi TV, niko na bwana Ruben, naweza tukapiga hata picha moja hapo kutoka kwa jamaa fresh.